Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-imani wal-islam, tumejumuika katika siku ya leo ya mwisho, Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumepitiwa na masiku ambayo hayawezi kulinganishwa na masiku mengine. Tumepitiwa na masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyachagua kwa kuweka ndani yake faradhi kama hii au nguzo kama hii ya kufunga. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika miezi ambayo ametuwekea katika mwaka mzima alituambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutufahamisha nidhamu ya ulimwengu na masiku ya ulimwengu na miezi ya ulimwengu alituambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Nidhamu hii ya miezi 12 hatukuwekewa sisi na watu wengine, wala hatukuwekewa na watu wala nidhamu nyingine yoyote ya kiulimwengu, bali tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba ulimwengu. Akatwambia, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika idadi ya miezi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, na nidhamu hii Mola ameweka kuanzia alipoumba mbingu na ardhi. Akatwambia minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu, yani amechagua na kuipa daraja zaidi. Miezi minne mitukufu kama hii ikawa inafahamika kama alivyofahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatwambia ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab Mudhar. Akatwambia ni thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ya kufuatana katika miezi mitukufu ambayo ni Dhulqa'da, na Dhulqa'da ni baada ya Shawwal, yani mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne ambao unaitwa Muharram. Kisha mwezi wa nne katika miezi mitukufu zaidi akatwambia ni Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab ambayo inakuja baina Jumada wa Shaaban, mwezi unaokuja kati ya Jumada al-Akhir na Shaaban. Nidhamu kama hii ni nidhamu iliyopangwa na Uislamu na nidhamu iliyopangwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, si nidhamu iliyowekwa na watu, bali Mola mwenyewe ndiye aliyetuwekea nidhamu kama hii. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa hisabu ya nidhamu ya Mola aliyotuwekea Subhanahu wa Ta'ala. Sasa miezi minne mitukufu kama hii Unaweza ukashangaa na ukajiuliza, mbona Ramadhani haijatajwa katika miezi mitukufu kama hii? Na Mtume amekuja kubainisha kwamba hiyo miezi minne mitukufu ni mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo na Rajabu. Mbona mwezi wa Ramadhan haujatajwa kuwa ni katika miezi mitukufu? Haimaanishi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akichagua miezi minne mitukufu ni kwamba hakuna tena miezi mingine mitukufu. Haimaanishi hivyo, au haimaanishi masiku mengine bora. Na hili tutalithibitisha kwa Qur'ani yenyewe. Angalia usiku moja peke yake ambao uko ndani ya mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anatuambia inna anzalnahu fi lailatil qadr, sisi tumeiteremsha hii Qur'an ndani ya usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni kitu gani kinachokujulisha ni upi usiku huo wa cheo? Akatwambia lailatul qadri khairun min alfi shahri, Lailatul Qadri, usiku wa cheo, ni bora kuliko miezi 1000. Na miezi kwa Uislamu ni mingapi? 12. Na usiku moja peke yake wa Ramadhan ambao ni Lailatul Qadri, usiku wa cheo, tumeambiwa usiku moja umeshinda miezi 1000. Sasa ikiwa mwezi wa Dhulqaada ni siku 30 kwa mfano, na mwezi wa Dhulhijja ni 30 kwa mfano, na mwezi wa Muharram ni 30 kwa mfano, na Rajab ni 30 kwa mfano, ukipiga 30 mara 4 utapata ni siku ngapi? Siku 120. Siku 120 hii ndio Mola ameita kwamba ndio miezi mitukufu, na ni siku 120 peke yake. Unapokuja katika mwezi wa Ramadhan unapata kwamba Lailatul Qadri peke yake moja imeshinda miezi 1000. Sasa miezi 1000 utalinganisha vipi na siku 120 ambayo ni miezi minne peke yake? Ndio utatambua kwamba huu usiku wenye cheo aloutaja Mola Subhanahu wa Ta'ala unamaanisha kwamba cheo chake ni kikubwa zaidi kushinda hata miezi 1000, sio miezi minne jamani. Ikiwa Lailatul Qadri inashinda miezi 1000 na sisi tuko na katika mwaka miezi minne peke yake mitukufu, katika 1000 umetoa 4 peke yake, umebakisha 900 na ngapi? 996. Umebakisha siku miezi minne peke yake ambayo imetolewa katika miezi 1000 ambayo imeshindwa na usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Unaona kwamba kuambiwa miezi minne mitukufu haijamaanisha kwamba Ramadhani si mwezi mtukufu, wala bali Ramadhani, licha Ramadhani mzima, usiku wake moja ndo imeshinda miezi 1000, na imeshinda hiyo siku miezi minne iliyotajwa ndani ya Qur'ani kwa daraja, kwa sababu Mola amethibitisha, anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Sasa miezi 1000 ni miaka mingapi? Miezi 1000 ni takriban miaka 83 au 84. Miaka 83 au 84 ndio ubora wa usiku moja peke yake katika mwezi wa Ramadhani. Miaka 84 utalinganisha vipi na miezi minne mitukufu alotaja Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo tunapotaka kufahamu mambo, utaona Qur'ani yenyewe inatueleza mambo, lakini huwezi kufahamu mpaka uwe ni mtu wa kuzingatia na kufuatilia na kusoma na kuelewa. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan haujatajwa katika miezi minne mitukufu, lakini ndani yake usiku wake moja tu umeshinda miezi 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Mazungumzo haya ya Lailatul Qadri sisi tushazungumziwa katika masiku machache yaliyopita kabla hatujaingia katika kumi la mwisho. Nataraji kwamba yamezungumzwa mazungumzo haya, na kila Muislamu anajua kwamba katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku moja ambao Mwenyezi Mungu ameutukuza usiku huo zaidi ya miezi 1000, nayo ni Lailatul Qadri.
Na ulama wanasema kwamba Lailatul Qadri maana yake ni kwamba mtu anapofanya ibada akaafikiwa kufanya ibada katika usiku huo ambao haujulikani ni ulikuwa ni usiku gani, basi wanasema ni kama mtu aliyefanya ibada miaka 84. Kwa sababu ikiwa usiku moja umeshinda miaka 84, ina maana ukibahatika kufanya ibada katika usiku huo, basi wewe utakuwa umebahatika kufanya ibada kama uliofanya miaka 84 ama 83 na nusu. Ikhwata al-imani wal-Islam, Ramadhan ndo pale tukasema tumepitiwa na masiku matukufu, tumepitiwa na masiku ambayo hayahisabiki wala hayapimiki. Masiku haya Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia ayyaman ma'dudat, ni masiku ya kuhisabika. Kisha utukufu wa mwezi wa Ramadhan, Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwezi uliotajwa katika miezi ya Kiislamu kwa jina lake ndani ya Qur'ani isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Hii yatosha kwamba mwezi huu una mambo ya kipekee. Ndio tukasema kutowekwa katika miezi minne mitukufu haimaanishi kwamba Ramadhani si mwezi mtukufu. Na kuna baadhi ya watu wao wanakuwa ni wenye kuzungumza kwa kutofahamu wanazungumza nini. Unajua, unapoingilia mambo ambayo huyaelewi, basi unazungumza vile unavyoelewa wewe, unapotea na unapoteza na wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja mwezi wa Ramadhan kwa jina lake peke yake ndani ya Qur'an, wala hakuna mwezi uliotajwa kwa jina lake. Na alipoutaja mwezi huu kwa jina lake, ametaja kwa kulinganisha na kitabu kitukufu ambacho hakuna kitabu kama hicho ulimwengu mzima. Akatwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'ani. Kumaanisha ikiwa Qur'ani ndiyo imesifiwa kwa sifa ya hudan linnas, ni uongofu kwa watu. Yani kila anayetaka kuongoka katika ulimwengu huu, anayetaka kufaidika, anayetaka kupata radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anayetaka kuishi maisha anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kumaanisha kwamba ni lazima awe anafuata mwongozo wa Qur'an. Sasa mwongozo wote huu umeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ulioteremshwa ndani yake Qur'an. Kwa nini? Hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, kwa sababu ya uongofu kwa watu na kwa sababu ya ubainifu na kwa sababu ya bayinat, yani ubainifu ambao unakuja kupambanua, furqan wa baina ya haki na batil, ikawa ni yenye kutuongoza katika maisha yetu tunatakiwa tuishi namna gani, kwa mafundisho haya ya Qur'ani ambayo tumeteremshiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-iman, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo katika ulimwengu kwa siri, na mengine akayaweka dhahiran na mengine akayaweka batinan, yani akayaficha. Adhhara ba'd al-umur wa akhfa ba'daha. Mola Subhanahu wa Ta'ala amedhihirisha mambo na akayaficha baadhi ya mambo kwa sababu ya mwanadamu awe katika hali ya matayarisho mazuri kila siku, awe katika hali ya kufaidika na kutenda mema kila siku. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameficha Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhan, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hawezi kutuambia Lailatul Qadri ni siku fulani tukafaidika nayo. Anaweza kutuambia Lailatul Qadri ni siku fulani, faidikeni nayo, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mambo, yani hataki mtu afanyiwe mambo bure bure, hataki Mwenyezi Mungu watu wajilalie tu siku zote akisubiri mimi nitamaliza mambo yangu usiku wenye cheo, siku nyingine yote mimi nitakuwa mvivu, nitakuwa nikifanya mambo kiholela, lakini ikifika Lailatul Qadri ndio nitafanya mazuri siku hiyo, ndio nisamehewe madhambi yote, kwa sababu Mtume anasema man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume anasema mwenye kusimama kufanya ibada ndani ya usiku wenye cheo Lailatul Qadri, basi atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Sasa lau mtu angejua Lailatul Qadri haswa ni siku fulani kwa kauli ambayo haina ikhtilaf, Basi mtu angefanya mambo anavyotaka siku zingine zote, kisha akasubiri Lailatul Qadri ni lini, akafanya ibada, akasamehewa madhambi. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tujitahidi kufanya ibada na tuishi katika hali ya ibada kila siku, na tuishi katika hali ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Ramadhani kila siku. Ndio maana akatufichia Lailatul Qadri. Sasa ikiwa imefichwa, wale wanaotaka kiukweli ndio watakaotafuta Lailatul Qadri, ndio watakaofanya bidii, kwa sababu wanataka kupata Lailatul Qadri, watafanya bidii kuanzia siku ya kwanza. Angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatueleza Lailatul Qadri iko katika hali gani, anatuambia mkitaka kutafuta Lailatul Qadri basi angalieni kila usiku wa witri. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hakutuambia siku fulani, kwa sababu hataki sisi tuwe wavivu. Alituambia fanyeni kila witri angalau mutapata Lailatul Qadri. Witri ni kuanzia usiku wa kwanza wa Ramadhani, usiku wa tatu, wa tano, saba, tisa, 11, 13, 15, hivyo unaendelea nayo mpaka 27 na 29 ndio itakuwa masiku ya Lailatul Qadri. Haya mambo yana maajabu. Haya mambo yana maajabu. Na haya yamezungumzwa, lakini angalia Qur'ani inavyotueleza mambo kwa mambo ya, yani kwa namna ambayo tunahitaji sisi kuyaelewa vizuri na kuyafahamu. Lailatul Qadri ilikuwa ikitarajiwa kuanzia Ramadhani ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya tatu mpaka leo, ambapo jana ilikuwa ni usiku wa Ijumaa. Kwa ndugu zetu sisi ambao tulifunga kwa kuona mwezi, ilikuwa hesabu yetu ni kwamba leo ndio tarehe 20, yani Ramadhani ya 27, siku ya 27 katika mwezi wa Ramadhani. Na utaona kwamba mambo yamebadilika kuanzia jana usiku, hali zimebadilika na mivua na baridi. Hakuna anayejua kwamba hizi ni neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala na baraka zake ambazo ametumiminia kabla hatujamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikhwata al-imani wal-Islam, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa mavuno. Mwezi wa Ramadhan, usiseme kwamba mimi nimechelewa, nimebakisha siku mbili ama siku tatu. Bado unayo nafasi ya kuweza kukava, ya kuweza kuwahi yale ambayo umeyatupa nyuma, yale ambayo umeyawacha nyuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaweza ukapatiliza kuanzia hivi sasa tukiwa msikitini, Mwenyezi Mungu akituafikia, tunaweza tukavuna mavuno makubwa sana kwa siku mbili ama tatu zilizobakia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia usiku wa mwisho wa Ramadhan ni usiku wa aljaiza, ni siku ya zawadi. Yani bado sisi hatujapitwa na siku ya zawadi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalieni Mwenyezi Mungu anavyotupigia mfano. Anasema mtu anapokuwa na watu ambao amewaajiri wafanye kazi, na siku watakapokamilisha kazi yao wanatarajia kupata nini kwa yule aliyewaajiri? Taban, anatarajia alipwe kwa ile kazi aliyofanya, kwa ile kazi aliyopewa ya kuajiriwa, atahitaji malipo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho wa Ramadhan, yani usiku wa mwisho wa Ramadhan ndio umeitwa ni Lailatul Jaiza, usiku wa malipo ya watu kupewa zawadi yao, ya watu kupewa yale waliofanya mwezi mzima ya mema. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba walikuwa hawapewi thawabu, walikuwa wanapewa thawabu kwa yote waliofanya, lakini akhiru yaumin fi Ramadhan au akhiru lailatin fi Ramadhan ndio usiku wa watu kupewa zawadi. Zawadi yenyewe ni kushukuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analingania na kuambia malaika, angalieni waja wangu hao ambao niliwafaradhia kufunga, wakawa ni wenye kunitii na kunisikiliza, wakafunga wakamaliza. Leo munatarajia nitawafanya nini? Basi leo ndo siku ya kusamehewa madhambi na kuachwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, basi nawashuhudisha kwamba hawa wote ambao walinitii na wakafunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kunisikiliza mimi, basi nawashuhudisha nyinyi Na nawaambia mushuhudie kwamba mimi hawa wote nimewawacha huru na moto wa Jahannam. Kwa ajili hiyo bado tuko na nafasi mzuri sana ya kuwahi usiku wa kuachwa huru na moto wa Jahannam. Na hapa yatakuja masala, na ni muhimu sana tusome na ni muhimu sana tujifunze na tufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo ni hadithi inayojulikana na watu wengi inayoeleza fadla ya mwezi wa Ramadhan, hadithi ambayo Mtume alizungumzia juma la mwisho au akhiru yaumin fi Shaaban, siku ya mwisho ama Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaaban, aliwahutubia Waislamu akawaambia, nyinyi sasa mumefinikwa na mwezi wa Ramadhan, nyinyi mumekabiliwa na mwezi wa Ramadhan, yani kivuli cha Ramadhan sasa kimekaribia kuwafinika. Katika hadithi ndefu kama hii ambayo ni hadithi imepokewa na Sayyiduna Salman al-Farisi katika vitabu vya hadithi Sunan Ibn Majah na Sunan za Ibn Hibban na wengineo, wakieleza hadithi hii ambayo hadithi hii si hadithi dhaifu, na hadithi ikiwa baadhi ya ulama wamezungumza namna nyingine na wengine wakasahihisha, basi wewe utakuwa hujafanya uadilifu ukikimbilia kwenye kudhoofishwa peke yake. Unatakiwa ufahamu kwamba hadithi hii haikuwa ni dhaifu kwa makubaliano ya wanahadithi wote. Wako waliosema hadithi ni sahihi, wako waliosema hadithi hii daraja yake kidogo iko chini, si haijafika daraja ya sahihi, lakini ala kulli ni kwamba kunao waliosema hadithi ni sahihi. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika jumla ya maelezo, anasema kwamba nyinyi mumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Kulingana na hadithi hii, ulama wakafahamu wakasema, Mtume ametufahamisha kwamba mwezi huu mwanzo wake ni rahma na kati yake ni maghfira na mwisho wake ni kuachwa huru na moto wa Jahannam. Tayib, mwanzo wake ni lini na kati yake ni lini na mwisho wake ni lini? Kwa kuwa mwezi ni siku 30, ulama wakasema awwaluhu, Mtume amekusudia kumi lake la kwanza, kwa sababu kitu kikiwa kinagawanyika mara tatu, utasema kile kifungu cha kwanza ndio mwanzo, kisha kifungu cha pili ndio kati, kisha kifungu cha tatu ndio mwisho, kwa sababu imegawanyika mara tatu. Ulama wakasema mwezi huu basi kwa kulingana na maneno ya Mtume ni kumaanisha kwamba kumi lake la kwanza ndio iliyokusudiwa kwamba ni kumi la rahma, na kumi lake la pili ni kumi la maghfira ya kusamehewa madhambi, na kumi la tatu ndio kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Tayib, tusipofahamu maneno tutatatizika na tutatatiza. Sual ambalo tufaa kujiuliza, hivi rehma ya Mwenyezi Mungu iko katika kumi la kwanza la Ramadhani peke yake? Ile kuambiwa kwamba inna Allaha ghafurur rahim siku zote, iko wapi ile rahim? Ile ghafur kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi siku zote, iko wapi? Ile kwamba Mwenyezi Mungu anawawacha watu huru na moto wa Jahannam, wako wapi? Iko wapi? Tayib, tumeambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila thuluthi ya mwisho wa usiku, yani gawanya usiku mara tatu, fungu la tatu la mwisho wa usiku tunaambiwa Mwenyezi Mungu anateremka kwenye uwingu wa kwanza, kwenye yani uwingu wa ulimwengu. Tamam? Na Mwenyezi Mungu anateremka vipi? Haulizwi yoteremka vipi, bali ulama wanasema kinachoteremka ni hizo alizouliza Mwenyezi Mungu. Anauliza maswali Mwenyezi Mungu kila usiku, anasema nani atakayeniomba nimpe? Nani anayetaka kuepushwa na moto wa Jahannam nimuepushe nayo? Nani anayetaka kusamehewa nimsamehe? Nani anayeniomba haja yake nimfanyie, nimtimizie haja yake? Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sasa ulama wakasema yanayoteremka ndio hayo aliyosema Mola, yani rehma yake, msamaha wake, kusaidia kwake na kutoa kwake, hayo ndo yanakuwa tayari watu kupewa, sio Mungu kuteremka kutoka mahali kwenda mahali kwengine, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasifiwi kwa sifa ya kugura mahali kwenda mahali kwengine. Sifa ya kugura kwenda hapa na pale ni sifa ya mwili wa binadamu, na Mwenyezi Mungu hana mwili. Laisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hana mfano. Kwa ajili hiyo, madamu hana mfano, huwezi kumpa sifa ya Mwenye mfano ambaye ni mwanadamu. Ulama wakasema Mwenyezi Mungu analingania akisema nani atakayeniomba nimpe usiku wa mwisho, yani mwisho wa usiku katika kila siku, si Ramadhan peke yake. Nani anayetaka msamaha nimsamehe, nani anayetaka haja yake nimpe. Ina maana Mwenyezi Mungu kila siku ana sifa ya kusamehe, Mwenyezi Mungu kila siku ana sifa ya kuhurumia na kurehemu, na kila siku Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuwawacha watu huru na moto wa Jahannam. Lakini ilipokuja katika mwezi wa Ramadhani tumeambiwa usiku, yani kumi la kwanza ni rehma. Haimaanishi kabla ya hapo Mwenyezi Mungu alikuwa hana rehma, wala haimaanishi kumi la pili Mwenyezi Mungu hahurumii watu, wala haimaanishi kumi la tatu Mungu hahurumii watu. Ni wale wasiofahamu ndio wanafahamu hivi, lakini ilikuwa inatakiwa mtu afahamu vizuri Mungu ambaye ashatwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li. Mtume anaambiwa waja wangu wakikuuliza, Mwenyezi Mungu anamwambia wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu na wao na nitajibu maombi yao. Ni wakati gani? Ni kila siku, ni wakati wowote. Lakini mbona tumeambiwa kila usiku kabla ya thuluth, yani thuluth ya mwisho wa usiku ambayo ni saa 9 kuendelea mpaka saa 10 na saa 11, kwamba Mwenyezi Mungu analingania nani anayetaka msamaha nimsamehe, nani anayetaka haja nimpe. Ina maana kabla ya hapo Mungu alikuwa hasamehe mtu, kabla ya hapo Mungu alikuwa hamhurumii mtu, kabla ya hapo Mungu alikuwa hampi mtu haja yake. Hii imetolewa ni special, imetolewa ni maalum, yani kuna msamaha maalum na kuna mambo maalum ambayo Mola ameyaweka mwisho wa usiku kila siku. Lakini yeye kila siku ana sifa ya kusamehe, ana sifa ya kuhurumia, ana sifa ya kumpa mtu haja yake. Lakini hii ya thuluthi ya mwisho wa usiku ni maalumu, yani ni kama kusema ofa maalum. Sasa ndugu zangu, tunaposema kulingana na hadithi ya Mtume kwamba kumi la kwanza ni rahma na kumi la pili ni maghfira, msamaha, na kumi la tatu ni itqu minan nari, inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu amezidisha huruma yake kumi la kwanza, amezidisha msamaha wake kumi la pili, amezidisha kuwacha watu huru na moto wa Jahannam katika kumi la mwisho. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu anaacha watu huru. Na ndio katika hadithi nyingine inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ana watu anawawacha huru na moto wa Jahannama kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Sasa hii na ile haipingani. Hii Mwenyezi Mungu ametoa ni kila siku anasamehe watu na kuwawacha huru na moto wa Jahannam. Lakini hili la kumi la mwisho pia amezidisha, ameweka ni ofa maalumu, kama vile Mwenyezi Mungu ni karibun mujib, lakini siku usiku, mwisho wa usiku anakuwa ni akrabu ila nas, kwa sababu amejizungumzia namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajipangia mambo anavyotaka na anateremsha rehma zake anavyotaka yeye. Haimaanishi kuna wengine wanakuwa ni watu wa kupenda kusema sana, wanasema sasa inamaanisha kwamba kumi la pili hakuna rehma. Mkituambia kumi la kwanza ni la rehma, ina maana kumi la pili hakuna rehma. Nani aliyekuambia kumi la pili hakuna rehma? Kama vile wewe ulivyoambiwa katika hadithi kwamba Mwenyezi Mungu usiku, mwisho wa usiku kila siku anawacha watu, anawapa watu haja zao. Haikumaanisha kwamba mchana ukimuomba hakupi. Mwenyezi Mungu ni yule yule, ukimuomba mchana atakupa, ukimuomba usiku atakupa, hata kama sio hiyo saa ya mwisho ya usiku Mwenyezi Mungu anakupa tu. Lakini hili la mwisho wamewekewa watu maalum ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ametangaza kwamba wale watakaosimama na kuniomba ndio nitawapa. Kwa hiyo haya yote yako katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tujaribu kufahamishana haya mazungumzo, tumeelezwa kwa wingi na tumeelezwa mara nyingi, lakini ni vyema tuelewe kwamba tusitoke katika mwezi wa Ramadhan na tashwishi katika akili zetu ya kuambiwa mambo ambayo labda mtu alikuwa hajafahamu ama haelewi. Mfano, sisi tunaambiwa nyinyi katika mwezi wa Ramadhani mumezua adhkari kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hizo adhkari kwani hazisomwi nje ya Ramadhani? Hizi adhkari husomwa hata nje ya Ramadhani. Mifano ya adhkari ambayo inakithirishwa sana katika mwezi wa Ramadhani, Ni kama mfano wa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, mfano wa neno astaghfirullah, mfano wa neno as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, au nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya maneno yanakaririwa kwa wingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi hii ambayo nimetangulia kuashiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, nyinyi katika mwezi wa Ramadhani shikamaneni na mambo manne. Ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia shikamaneni na mujilazimishe na mambo manne. Mambo manne hayo, mawili nyinyi hamuna budi nayo, yani mawili nyinyi mnahitaji kwa dharura, na mawili mutamridhisha nayo Mungu. Kwa hiyo mawili nyinyi mnahitaji na mawili mnamridhisha nayo Mungu. Akatufahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yale mawili ambayo nyinyi hamuna budi nayo, yale mawili ambayo munamridhisha nayo Mola ni pale munaposema nashhadu an la ilaha illa Allah wa nastaghfirullah. Na mawili ambayo hamuna budi nyinyi lazima muombe, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi, anasema mawili ambayo mnamridhisha nayo Mungu ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kumwambia Mwenyezi Mungu nashhadu an la ilaha illa Allah na kumwomba istighfar, nastaghfirullah. Na mawili ambayo lazima muombe, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya tulifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alitufundisha ndani ya mwezi wa Ramadhan, na akatwambia tujilazimishe nayo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Lakini suala litakuja, kwani baada ya Ramadhani wewe huhitaji kumwambia Mwenyezi Mungu ashhadu an la ilaha illa Allah? Unahitaji? Kwani hufai kumwambia Mola astaghfirullah? Tunasoma kila siku. Kwani hufai kumwambia Mwenyezi Mungu as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar? Tunamwambia kila siku. Lakini katika mwezi wa Ramadhani tumesisitizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhikri nyingine ambayo inasomwa kwa wingi katika mwezi wa Ramadhan ni Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, au Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tayib. Na Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza, ya Rasulullah, mimi nikijua leo ni Lailatul Qadri nifanye nini ama niseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kama ni peke yako. Na sisi kwa sababu tuko wengi tunasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hili neno ni wasia wa Mtume, ni mafundisho yake kwa Nana Aisha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Sasa ikiwa unanikataza kusoma ndani ya Ramadhan, nisome lini? Na Mtume alimuhusia mke wake asome ndani ya Ramadhan. Sasa basi mbona mnasoma kila wakati, isiwe kwa Lailatul Qadri peke yake? Kwani Lailatul Qadri tumejua ni lini? Ama mimi nitakuwa napata dhambi nikisema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ikiwa si Lailatul Qadri? Yani kalam ghair maqul. Watu wanazungumza mara nyingine hii dini wanaifahamu wanavyotaka wao, ambapo haitakiwi iwe namna hiyo. Tunatakiwa tuifahamu dini vile ilivyo na vile ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu ya kukaririwa, ili mtu asisahau kila anapofanya dhikri, kila anapoomba asisahau maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio huwa tunakathirisha kila angalau kila baada ya swala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna somo adhkar, Mwenyezi Mungu tujalie min utaqaika wa umanaika wa usaraika wa ujaraika minan nar, kwa sababu tushaambiwa ndani ya Ramadhan na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu kila siku ana waja wake anawawacha huru na moto wa Jahannam. Sasa wewe, mimi na wewe tunamwomba Mola, ya Rabbi, mimi pia niweke katika hao wanaowachwa huru na moto wa Jahannam. Hilo pia nimeambiwa ni makosa, nisifanye. Sasa Mungu tumuombe nini? Na haya yote yako ndani ya Ramadhan. Angalia, si lazima uambiwe sema hivi. Madamu Mtume ashakwambia Mwenyezi Mungu ana watu anawawacha huru na moto wa Jahannam kila siku ya Ramadhan, wewe unatakiwa uombe nini? Ya Rabbi, niweke katika hiyo listi ya watu wanaowekwa mbali na moto wa Jahannam.
Ndio pale utasikia nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ikhwata al-imani wal Islam, hatupendi kushindana wala hatujakuja kushindana, tumekuja kufahamishana na kuelezana. Umma uliokaa hapa ni umma unahitaji kufahamu dini yake, na ni umma ambao unahitaji mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni umma ambao kila mmoja katika sisi anatamani awe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu atasimama mbele ya watu awalinganie watu wasimfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu kama huyo, si katika sisi. Na kila mmoja anasimama kujaribu kuwalingania watu katika njia sahihi ya Uislamu alivyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja anajaribu kueleza vile alivyofahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani ambazo tumeteremshiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika masiku ya mwisho na akhiru Jumaa, juma la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na alhamdulillah, dini imejengwa juu ya mambo ya misingi ambayo haitikisiki. Na tukijaribu kutikisa misingi ya dini basi tutatikisika sisi, lakini Uislamu uko pale pale. Umma wa Kiislamu tumewekewa nyakati katika swala, tumewekewa nyakati katika saum, tumeambiwa inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala imewekwa ni faradhi kwa waumini, tena faradhi yenye wakati. Hakuna mtu ataswali kwa wakati wa mwenzake. Hakuna mtu ataswali kwa wakati wa mwenzake hata kama wako ndani ya nchi moja. Kila mmoja anaswali kwa wakati wake. Swala ya dhuhuri inayoswaliwa hapa kwetu Garsen si sawa na swala inayoswaliwa adhuhuri Mombasa ama Nairobi ama Lamu kwa dakika. Lazima kuna dakika zimewachana. Hizo dakika zinawachana ndani ya nchi moja, bali inawezekana ndani ya kaunti moja hawa wakazidi dakika 5, hawa wakapungua dakika 5, kwa sababu ya zile degree za ulimwengu na zile khutut ambazo kwamba zinahesabu masaa na madakika. Na haya yamezungumzwa ndani ya vitabu vya sheria kwamba wewe una swali ya dhuhuri ikiwa jua limefika katikati ikaanza kupinduka. Sasa wewe utatizama mahali ulipo, jua iko wapi na imepinduka kiasi gani, ndio ni kipimo cha swala. Mtu ambaye kwake si mchana hawezi kuswali ya dhuhuri, atasubiri ya dhuhuri ya kwake ikifika time yake na dakika zake na saa yake. Tayeb. Sisi tunajua kwamba hivi sasa saa yetu sisi hapa Kenya na saa ya mji wa Makka inaenda sambamba, haiachani hata kwa dakika. Saa 7 hivi sasa na dakika 5 kwetu adhuhuri ndio saa 7 dakika 5 kwao. Saa 12:30 kwetu ndio saa 12:30 kwao. Ndio pale tukisema kuna mambo ambayo yanatusababishia sisi kutofautiana katika hata muonekano wa mwezi, mwandamo wa mwezi, kwa sababu si lazima saa ziwe moja ndio tuwe pamoja katika kuona mwezi. Haya mambo yanaenda kwa degree za kiulimwengu, haya mambo yanaenda kwa mahesabu ya kisayansi, na ndivyo alivyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadim washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alaziz alalim. Kila moja anafuata nidhamu vile jua litakavyomzungukia na mwezi utakavyozaliwa kwake. Tulipokuwa hatuna matatizo hayo ya kushawishiwa na mwezi wa hapa na pale na pale, watu walikuwa wanafunga tu, wanajua kawaida. Na mara nyingi huwa nasema mimi, wazee wetu na watu wa kwetu, wafugaji na wengineo, wana kaida wameshikilia, ambao kaida hiyo imeendana sawa na sayansi, kwamba mwezi ukionekana leo baada salati alfajri, hauwezekani mwezi huo kuonekana siku ya pili kuandama kuwa ni tarehe 1. Jamani, niko sawa ama nimekosea? Ukionekana mwezi alfajiri kutoka sehemu ya kuchomoza jua, ina maana siku hiyo haiwezekani jioni yake kuonekana mwezi, haiwezekani. Sasa watu wetu wanajua kaida hiyo kwamba mwezi, jamani, tuangalie alfajiri leo. Tukikosa mwezi alfajiri leo, inamaanisha kwamba mwezi leo ushapotea, itaonekana leo jioni kwa upande huu.
Lakini tutakapoona mwezi alfajiri kwa upande wa kuchomoza jua, siku hiyo haiwezekani mwezi kuonekana magharibi. Hiyo hata wazee wetu ambao hawajasoma sayansi wanajua. Ndio maana huwa hawashindani wakiambiwa mwezi umeonekana mahali fulani, sijui mahali fulani ndani ya nchi ya Kenya, wao huwa hawababaiki kwa sababu wanajua haiwezekani. Tayeb. Kama leo, kama tarehe 29, wanasema kwamba tarehe 29 ya kesho kutwa ya mwezi huo Machi kutakuwa na jua kushikwa, yani jua itapatwa tarehe 29, na hiyo ni juma ngapi? Jumamosi. Jua likishikwa, wanasema siku hiyo haiwezekani mwezi kuonekana, kwa sababu mwendo wa jua na ardhi na mwezi umechanganyika siku hiyo. Hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi tarehe 29 kwa sababu ya kupatikana kusuf, jua kupatwa siku hiyo. Hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi tarehe 29 ya Machi mwezi huu wa 2025, kwa sababu siku hiyo kutakuwa na jua kushikwa. Labda sehemu zingine mbali, lakini sehemu zetu hizi za Middle East na kwetu huko haiwezekani kuonekana. Watakaokuwa affected zaidi ni wale ambao watakaoona jua kushikwa, kwa sababu kwao ndio itakuwa imelenga zaidi, hawataweza kuona mwezi kabisa. Na kulingana na mahesabu yao wanasema ni sehemu zote za nchi ya Kiarabu takriban mpaka Afrika, uwezekano hakuna. Lakini si ajabu siku hiyo hiyo mwezi utaonekana kwa lazima, na Jumapili watu wakaswali Idi. Lakini tutaenda na hisabu insha Allahu Taala. Ikiwa Jumapili ni 29, ina maana Jumatatu inaweza kuwa Idi, kwa sababu ndio itakuwa tumekamilisha na hakuna mwezi 31. Sisi tulofunga kwa kuona kwetu itakuwa tumekamilisha 30, tunaswali Idi pale itakapoonekana mwezi na kutangazwa na wahusika wanaotangaza. Kwa imani walislam, tumerefusha mazungumzo na si kawaida kurefusha katika mazungumzo ya siku ya Ijumaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Tutakuwa pamoja insha Allahu Ta'ala, si baada al-Jumaa, insha Allah baada al-asri tutakuwa pamoja katika darasa za kawaida. Tutashirikiana na walimu wetu na mashehe zetu, tuwe nao tuweze kufaidika na kuweza kuelimishana insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يبشرهم ربهم بمغفرة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين واغفر لنا بخير من